Haleluya.
Amen.
Unaona sasa, hao ni wanawake. Hao ni wanawake ambao walikuwa ni wanawake wa kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wanawake wa kawaida tu. Ni wanawake ambao walikuwa na maisha ambayo si mazuri, lakini baada ya kukutana na Yesu wakaponywa. Walipokutana na Yesu wakafunguliwa. Walipokutana na Yesu, Biblia inasema wakatakasika. Wakawa ni watu ambao wanafaa sasa kumkaribia Yesu. Lakini wale watu walipopona hawakubaki na ile miujiza yao nyumbani, wakaambatana na Yesu. Wale wakaambatana na Yesu. Walipoambatana na Yesu, wanasema wakamhudumia kwa mali zao, wakamhudumia kwa utajiri wao, wakamhudumia kwa vipato wao. Kwa hiyo maana yake nini? Mwanamke katika kanisa ndio anaweza kulitengeneza kanisa. Mwanamke ndio anayeweza kumtengeneza mchungaji. Wakamhudumia Yesu kwa mali zao. Naongea na mtu mahali hapa. Wakamhudumia kwa mali zao. Manake nini? Ni wanawake ambao walikubali kuambatana na Yesu. Haleluya. Hivyo basi tunaona kumbe katika kanisa mwanamke ana nafasi ya kuweza kulijenga kanisa. Ukiacha maombi, mwanamke ana uwezo wa kulijenga kanisa. Tunalijenga kwa namna gani? Ndio maana anasema kanisa linatakiwa umoja. Kanisa linatakiwa umoja. Wanawake tunatakiwa umoja. Tukiwa na umoja hapa kanisani, wala hatutajiuliza kama mabati haya yamekatika katika. Watatokea wanawake ambao wataangalia juu, wataona hizi bati zimechakaa. Yuko mwanamke ataangalia mshahara wake, atasema wacha nikalete, ataezeka. Biblia inasema walimhudumia Yesu kwa mali zao. Kwa mali zao. Kwa nini kanisa la leo halibarikiwi? Ni kwa sababu wanataka tu uponyaji, lakini wao hawataki kuwekeza kwa Mungu. Hawataki kuwekeza mahali pale ambapo wamepatia uponyaji. Wale walipopata uponyaji hawakutulia tu na uponyaji, lakini walifanya kazi ya ziada. Walifanya kazi ya ziada. Kwa hiyo kanisa linatakiwa kufanya kazi ya ziada. Hiyo ni kazi ya mwanamke. Unajua kitu ambacho wanawake tumepewa? Natamani wanawake wa mahali hapa tujue siri hii. Mahali hapa yupo mchungaji wa kiume, si ndio? Ni baba. Watu wa hapa ndio wanaweza wakaanza kumblandi mchungaji akaonekana ni wa juu au ni wa chini. Unajua wewe unaweza kumblandi mchungaji wako akaonekana matawi ya juu, au wewe mwenyewe ukamuonyesha kama ni wa chini. Wewe hapo. Sijasikia amen. Wewe hapo umepewa kazi ya kuweza kumtengeneza mtumishi wa Mungu, mwanamke wa mahali hapa. Mwanamke wa mahali hapa ndio anaweza kukaa kumzungumzia mchungaji wa mahali hapa kama ni mtu wa thamani mbele ya watu wengine. Mwanamke wa mahali hapa ndio anayeweza kumweka mchungaji kwenye profile picha yake. Watu wakikuuliza unaambia nabii wangu huyu. Watu wakikwambia unasema baba yangu huyu. Unasema huyu ndio mbeba maono. Unasema huyu ndio aliyesababisha nipate kazi. Unasema huyu ndio aliyesababisha nipate mme. Unasema huyu alipoomba biashara yangu ilisimama. Mwanamke wa mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Hey, unasali mahali hapa, profile picture ya nabii fulani. Au umeweka kabisa BAHATI BUKUKU, lakini mtoto wa Yeremia. Watu wanakuuliza umetoka wapi? Unaanza kusema tu ami kule kwa Yeremia huwa naendaga. Alafu unahudhuria hapa kama kliniki, unataka mbingu sikujibu, mbingu hazitakujibu. Manake hauko connected na hii madhabahu. Sema amen. Naongea na mwanamke wa mahali hapa. Lazima ujiconnect na madhabahu hii, ndipo madhabahu hii inaweza kaachilia upako kwenye maisha yako. Sema